Ndugu zangu, kuna vitu inabidi tuwe tunaongea ili viongozi wetu wajue kwamba tunaelewa, kwa sababu lazima ujue viongozi wetu wanatuongoza kwa kupokea skripti kutoka kwa hao wa kimataifa, kwa sababu ukimgusa upinzani atakwambia tukiitwa na wa kimataifa lazima tuende. Ukiwagusa hao ambao wako madarakani wanakuambia tukienda kuomba mikopo tunadhalilishwa. Kwa hiyo unapata picha kwamba aha, kumbe nchi yetu kuna skripti zinatumwa kutoka huko kwa hao ambao wamejiaminisha hii dunia ni ya kwao. Ni hivi, kwa hizi siku za karibuni Marekani amekuwa anajigamba sana ni namna gani anapambana kumaliza ugomvi wa Ukraine na Urusi. Sasa juzi juzi Trump alikuja na kali ambayo pia Marco Rubio aliirudia kwa kusema kwamba wameshaelewana na India kwamba India asiendelee kununua mafuta ya Urusi.
We're going to continue to test it. In the meantime, everything else continues to happen. The United States has imposed additional sanctions on Russia's oil. In our conversations with India, we've gotten their commitment to stop buying additional Russian oil. Europe has taken its set of steps moving forward. The Pearl program continues, in which American weaponry is being sold for the Ukrainian war effort. So all these things continue. Nothing has stopped.
Sitaki kuwa mnafiki, India na China wamepambana sana kusimamisha uchumi wa Urusi. Huo ni ukweli, hauna shaka. Ukipewa population ya India, ukapewa na population ya China, inatosha kabisa kuendesha maisha yako kwa nchi yoyote ile duniani, kwa sababu unazungumzia karibia nusu ya watu duniani. Nimesema karibia, sijasema huku kuna 1.4, huku kuna moja nukta karibia tano. Kwa hiyo karibia nusu, kuna watu bilioni 3 unacheza nao. Dunia ina watu bilioni ngapi? 8. Kwa hiyo hao wanatosha kabisa kuendesha uchumi wa nchi yoyote ile, ni watu wengi sana. Kwa hiyo ni ukweli kabisa India na China wamepambana sana kuendesha uchumi wa Urusi, lakini sio kwamba ilikuwa ni bure, manake Warusi waliwatega India na China kwa kushusha bei ya mafuta. Kwa hiyo yalikuwa ni mafuta ya bei rahisi. Kwa kifupi, nishati ya Urusi anaiuzaga bei rahisi siku zote, wala sio bei ghali. Warusi ni wana ubinadamu mkubwa sana, niweke hivyo. Nishati ya Urusi sio kama nishati ya Marekani. Marekani anazalisha nishati, niwakumbushe watu, lakini shida ni kwamba nishati ya Marekani ni bei ghali sana, huwezi kuiuza. Mpaka Ulaya wenyewe wanaanza kugombana wenyewe kwa wenyewe kwamba hii nishati ya Marekani haiwezi kuendesha maisha yetu ya kila siku. Sasa Wahindi wameona wasikae kimya kuwaacha Wamarekani kupiga kelele kwamba eti hawanunui tena mafuta ya Urusi. Kumbuka Marekani haiwezi kuipanda China kichwani kwamba wacha kununua mafuta ya Urusi, kwa sababu China ni superpower mwenzake. India kumpa cheo cha superpower ni ngumu, kwa sababu India wamejaa udemokrasi sana. Kwenye demokrasi huwezi kuwa superpower wewe. Muda wote pereche pereche, mnabishana hata vitu ambavyo ni very simple kwa faida yenu. Sasa balozi wa India nchini Urusi imebidi ajibu hizi kelele, kaona sasa huu ni ujinga. Akaja wazi akasema bado sisi Wahindi tunanunua mafuta ya Urusi. India has made a final decision on Russian energy resources. It will continue to purchase oil despite pressure from the US, said the Republic's ambassador to Russia. Wangekuwa ni wajinga sana kuacha kununua nishati ya bei rahisi eti kisa amesema Marekani. Yaani mimi kitu ambacho kinanifanyaga akili yangu iwashe Marekani anavyokuambia usifanye kitu fulani, kitu ambacho kinatija kwa jamii yako. Ndugu zangu, hawa superpower they smoke marijuana au wanakulaga vitu gani wanavyoongea na watu na haya mataifa mengine? Au kumbe mateso yetu sisi ndio wao kufaidika? Yes, huo ndio ukweli, kwa sababu the more we suffer the more they benefit from our suffering. Ndugu zangu, hawa superpowers sasa wameshaongezeka. Ni muda hata viongozi wetu wakiwa wanaongea na sisi tuwaambie hiyo skripti mnayotusomea inatoka Marekani, inatoka Urusi, inatoka China. Yaani wao wanatuambia wazi kabisa, sio wanatusomea tu skripti wa kimataifa wamesema hivi. Wa kimataifa nani? European Union. Watu wasiojua wana jinsia ngapi? Yaani kuna vitu sasa hivi viongozi wetu wakiwa wanaongea na sisi waweke wazi hizo hoja wanazokuja nazo kwetu sisi wanazipata wapi? Dunia imeshabadilika. Government officials, we are no longer children, yeah? Halafu tunajua most of hivi vyombo vya habari vya hapa nchini kwetu ni vya magharibi, viko bize kutuambia umbea umbea tu.
Watu wako busy kuscroll umbea. It's not coincidence. Kuna watu wanalipwa kututengenezea mazingira tu tunafocus na umbea. Kama unavyoona Marekani, linazima la Epstein linapandishwa la sijui aliens. Ule ni mchezo. Mimi, watu ambao tumefundishwa na mashehe na mapadri wa Kikatoliki tunaelewa michezo inayochezeka. Kuna namna ya kudistract jamii inavyotaka kudai jambo ambalo ni la umuhimu kwao. Especially Wakatoliki wanajua wazee wa Roman Empire kwamba masuala ya michezo, wanafikiri kwa nini wana michezo wanalipwa hela nyingi? Wana michezo wanatumika kudistract jamii inavyotaka kudai jambo ambalo ni la maslahi kwao. Angalia Marekani wanachofanyiwa leo, Epstein, kesho aliens, lakini watu wanateseka katika level ni haielezeki. Point gani nimeleta? Najua vijana wengi wako busy na umbea umbea mtandaoni, lakini hawataki kufuatilia dunia inaendeshwa vipi, na wao wasije wakaachwa njiani. Kesho na kesho kutwa tumefika kwenye uchaguzi, unajazwa baruti unaenda kuchoma sheli, unajazwa baruti unaenda kuharibu ofisi ya serikali. Unamkomoa nani? Unamkomoa nani unavyoharibu ofisi za serikali, miundombinu ya serikali? Serikali ipo, serikali inakuweka bondi wewe wakati umeshaharibu miundombinu ambayo inakuhudumia wewe. Dawa ni kufuatilia dunia inavyo unfold, kwa sababu kama Wamarekani wataambia India usifanye hivi kwa faida yako, unafikiri wanawaambiaje hawa viongozi wetu wanavyokuwa huko kwenye hizo behind closed door, wanavyoongea kwenye milango wameifunga, kwamba maisha yako yataendeshwa na watu wachache? Wewe kaa nyosha miguu, maendeleo utaletewa na serikali. Maendeleo sio utayaleta wewe. Usiguse, usirekebishe barabara, ni mali ya TANROADS. TANROADS anakuja baada ya miaka 5. Sijui mnaelewa nyie Waswahili ninachowaambiaga. Hawa central government kutuhubiria kwamba they can bring the real maendeleo, wakati the real maendeleo ni wao kusimamia sheria ambazo zinatuguide sisi tunavyoleta yale maendeleo. Hakuna central government inayoleta maendeleo Tanzania. Kazi ya central government ni kusimamia raia wakiyaleta hayo maendeleo. Nchi zote ambazo zinatawala nchi zao, namaanisha raia wanaendesha nchi zao, kazi ya hao raia ni kuleta maendeleo. Huku kwetu tulia, utaletewa maendeleo, tulia, utaletewa chakula, kila kitu ukae hapo. Angalia kinachoendelea Ulaya na Marekani. Ni matokeo ya kuambiwa kaa uletewe maendeleo. We need to run our country. We should not sit that idle there and waiting for government officials to bring those maendeleo. Tanzania, dunia ya sasa hakuna cha bure. Marehemu Magufuli ameondoka akituimbia hicho. Wewe umekaa hapo, Baba Levo akakuombee futari kwa kina GSM na kina Azania. Hawa kina GSM na kina Azania wanakuletea hiyo futari bure tu. Wao wanafaidikaje? Hivi kuna cha bure kweli jamani? Government officials katika hii dunia ya multipolar world order, tunaelewa dunia inavyoendeshwa. Msipokee script za kutuweka sisi bondi. Lazima tuwanenee hao wengine wako busy na Zuchu kapata mimba, sijui Diamond ana demu gani. Wote tukienda huko tutawekwa bondi one day. Alafu inafika election unaambiwa CCM mbaya kachome jengo la TRA. CCM mbaya haribu ile ATM pale. Na wewe unafanya pasi na kujua serikali itakayoingia madarakani inakutia bondi, inarekebisha ile miundombinu. What is the takeaway here? Takeaway hapa ni kwamba kwenye multipolar world order, embrace the script which will benefit your people. We should not embrace the script which will sell our soul to the people who they believe they control the universe and everything in it. Waswahili, elimikeni msio wasomi.